Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea watukufu wa Islam na program ya kitabu chetu Suwarun min Hayati Sahaba, picha kwa ufupi ya maisha ya maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tulianza jana mzungumzia sahaba mtukufu Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, ambaye jina lake sawa sawa ni Khalid ibn Zaid ibn Kulayb min Bani Najjar. Jana watukufu wa Islam, baada ya kuwasikia mazito yalimpitia mpitia Abu Ayyub kwa namnavyo yeye alivyokuwa anaishi juu kwenye ghorofa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa chini yake, lakini jambo hilo lilimwea ligumu kabisa mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam akamruhusu kuteremka chini na Rasulu akaenda juu, maana alifikia nyumbani kwa Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu baada ya kumaliza msafara wake wa hijra kutoka Maka kuelekea Madina, akafikia nyumbani kwa Abu Ayyub kama tulivyosikia. Kwa hivyo aqama an-nabiyyu alayhi salatu wassalamu fi baiti Abi Ayyuba nahwan min sab'ati ashhur. Nabii wa Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alibaki nyumbani kwa Abu Ayyub radhiyallahu anhu takriban miezi misaba. Yeye ni mgeni tu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatta tamma bana'u masjidihi, mpaka lilipokamilika jengo la msikiti wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu gani? Fil ardil khala, katika ile ardhi iliyokuwa tupu, iliyokuwa wazi, allati barakat fiha naqa, nafasi ambapo ile ngamia ilipigaga magoti. Bado mtume anafika ile siku ya mwanzo, mtume akakataa kuteremka, ngamia ikaenda mbele, ikarudi tena pale pale, ikapiga magoti. Hiyo hiyo nafasi ndipo ulipojengwa msikiti wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kujengwa msikiti na nyumba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fantaqala ila alhujurati allati uqimat hawla almasjidi lahu wa li azwajihi. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahamia katika nyumba yake, na alikuwa akioa mke anamjengea na nafasi yake nyingine. Kwa hivyo ulikuwa ni uwanja mpana sana mbele ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Faghada jaran li Abi Ayyub. Kwa hivyo Mtume Muhammad asbaha, akawa tayari ni jirani wa Abu Ayyub al-Ansari, wanaishi karibu karibu. Akrim bihima min mutajawiraini, akawa ni jirani bora kabisa waliompata Baba Ayub na mama na mke wake, jirani wa karibu kabisa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahabba Abu Ayyuba Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Abu Ayyub alimpenda sana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hubban, mapenzi ambayo malaka alaihi qalbahu, yalimiliki roho yake, mapenzi ambayo yalimiliki roho yake. Na si roho zetu zimemilikiwa na mapenzi ya wengine, sio Allah wala sio mtume wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mmoja amemiliki sehemu yake tu. Amemili kwenye mpira, amemili kwenye mme, amemili kwenye mke, amemili kwenye watoto. Usigusi hiyo nafasi. Anakuambia wazi, mimi niko tayari kufanya lolote lile, kwa kuwa umegusa nafasi ambayo ya roho yake, yani sio dini ya Allah. Subhanallah. Mapenzi ambayo Abu Ayyub alimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni penzi ambayo ilimiliki nafsi yake wa lubahu, na akili yake kabisa. Wa ahabba rasulul karimu Aba Ayyuba, na vivyo hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpenda Baba Ayyub hubban azala alkulfata fi ma bainahu wa bainahu. Yani mapenzi ambayo Mtume alimpenda Abu Ayyub yalikuwa ni yale mapenzi ambayo yaliondoa ile tabia ya mtu kumsikilia haya mwenzake. Lugha inaeleweka eh? Kuna mtu ambaye mnazoeana lakini unakuwa na mipaka mipaka fulani ya hivyo, unakuwa mzito mzito. Sasa mapenzi ambayo Rasul alimpenda Abu Ayyub yalikuwa ni yale mapenzi yanaondoa hiyo mipaka. Wamezoeana, wanaishi kama mtu na ndugu yake kabisa, mtu na rafiki yake kabisa wa karibu. Wajaala yanzuru ila baitihi, ila baiti Abi Ayyuba kaannahu baitahu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiitazama nyumba ya Abu Ayyub kaannahu baituhu, kama kwamba ni nyumba yake. Na kwa nini siwe hivyo? Na ameishi ndani yake takriban miezi 7. Hadatha Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas anatueleza hapa, Mtume tayari keshahama, ameshakuwa nafasi yake. Anatueleza Ibn Abbas ya kwamba kharaja Abu Bakr radhiyallahu anhu bil hajirati ila almasjid. Siku moja Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alitoka nyumbani kwake bil hajira, ule wakati wa jua kali, saa 6 saa 7. Na tukisema jua kali kule Mawarabuni si mchezo, si mchezo, ni jua kwa maana ya jua, ni harara kwa maana ya harara. Sasa huyo wakati mzito, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alitoka nyumbani kwake ila almasjid, akielekea msikitini. Faraahu Umaru radhiyallahu anhu faqal, Umar akamuona Abu Bakar katika huyo muda wa jua kali, akasema ya Aba Bakri, ewe Abu Bakr, ma akhrajaka hadhihi saa, jambo gani limekutoa nyumbani huyu muda? Maana huyo muda wa baada ya adhuhuri ni muda watu mara nyingi sana wanapumzika kama mtu hana shughuli, si ndio jamani? Na ndio maana haipendezi mtu kwenda kumtembelea mtu hizi huyu muda. Tunasikia saa 7 saa 8, oh, salamu alaikum, salamu alaikum, na mtu anapiga hodi, yani mpaka uamke kwa nguvu. Ela yuko amelala, salamu alaikum, wewe ameshakwambia amelala, unaendelea. Sio hivyo Uislamu.
Al-istidhanu thalatha, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuomba ruhusa ni mara ngapi? Mara tatu. Niingie, salamu alaikum, niingie, kimya, salamu alaikum, niingie, kimya, salamu alaikum, niingie, kimya. Rudi. Rudi. Tena rudi roho baridi kabisa. Mbona ameingia sasa hivi bana? Kuna programu zake, alikuwa na mazungumzo na mke wake, au sio jamani? Wewe utakuja ukatikiza, sasa tukisimama hapa vitaleta wengine, wanaendelea wanazungumza. Wewe rudi. Using'ang'ani pale kwenye mlango, ataamka. Mtu anapiga hodi mpaka anataka kubomoa mlango. Ni shari. Omar anashtuka, anamuona Abubakar yuko barabarani huyo muda, akamuuliza kitu gani kimekutoa nyumbani saa hizi? Sikiliza wenzetu. Qal, Abubakar akajibu radiyallahu anhu, ma akhrajani illa ma ajidu min shiddati al-ju' ya Rabbi, hakuna kimenitoa nyumbani isipokuwa ni kutokana na hisi njaa ya hali ya juu. Na tunamjua sote Abubakar kwamba alikuwa ni mtu tajiri, lakini hawa watu kwa ajili ya Uislamu walikuwa wanatoa vitu mpaka mtu anabaki hivi. Na sisi leo tunaunda miradi tunaipa jina la Kiislamu, si kuendeleza Uislamu bali ni Uislamu utuendeleze sisi, au sio jamani? Yaani mtu anaweza akaweka shirika hapo linaitwa ya kuhifadhi mayatima. Kumbe jamaa shapiga hesabu nzuri sana hapo. Mayatima ananunuliwa maharagi ya kiaina aina hapo, pesa inakuja inagawia mara nne, fungo moja ndio inatumika hapo, tatu zinaenda nyumbani. Mtu anawalea mayatima, akienda kupokea anaenda kurangua Tanzania, mtaji unakuwa, ananunua parcel, anaandika jina lake. Akifa yeye wa mayatima watu wao wanawapiga kiki, mwendeni huko, mali ya mama hii imeandikwa jina la mama, lakini mbona asili ya hii mali ni pesa ilikuwa hakuna jina lenu hapa. Taulizwa huko, taulizwa. Yaani wewe unaweka kusema unalea mayatima, kumbe mayatima wanakulea wewe. Abu Bakr Siddiq, njaa ndugu zangu, wallahi radhiyallahu anhu, inamtoa nyumbani, anafanya asbab, acha basi nipite pite, au sio jamani? Hey, wallahi njaa ndio imenitoa nyumbani. Faqala Umaru, lakini Umar naye anauliza, yuko naye msikitini, bimaana naye katoka wapi? Ametoka nyumbani na yeye yuko msikitini. Umar akasema, wa ana wallahi, na mimi naapa kwa jina la Allah, ma akhrajani ghairu dhalik, hakuna kilichonitoa nyumbani isipokuwa nicho hicho. Na mimi njaa. Wamehama, wameacha vitu vyote Maka, wanaenda kuanza maisha vipya katika mji wa Madina. Njaa inawapiga. Sisi leo Uislamu ndio ungelaumiwa. Yote bana, mafundisho yale shehe wenu bana, tudanganya eti wewe tutoke huku tuje huku, kumbe yuko na mipango yuko na mipango yake bana. Unaona watu wanateseka hivi na tulikuwa na vitu vyetu kule. Jikaze Muislamu. Fabainama huma kadhalika, walivyokuwa wako hivyo Umar pamoja na Abu Bakr, idh kharaja alayhima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tamaki akawatokea mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake. Faqala, mtume akasema kuwauliza maswahaba zake wawili, ma akhrajakuma hadhihi saa, enyi maswahaba zangu, jambo gani limekutoeni nyumbani muda huyu mzito? Qala, wakamjibu wote wawili, wallahi ewe Rasul, tunaapa jina la Allah, ma akhrajana illa ma najiduhu fi butunina min shiddati aljuu, hakuna kilichotoa nyumbani isipokuwa ile namna tunavyohisi ndani ya matumbo yetu ukali wa njaa ya Rasulullah, hali nzito. Faqala alayhi salamu, akawajibu mbora wa viumbe Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa ana, na mimi, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Ma akhrajani ghairu dhalika, hakuna kilichonitoa nyumbani mimi isipokuwa ni njaa. Njaa, hali nzito, na mtume anatoka wakati mzito, fanya sababu pita pita kidogo. Ya Rabbi, quma mai. Mtume akamwambia masahaba zako wawili, simameni mnifuateni bwana. Twende wapi ndugu, wakati wetu huyu. Nasemaje tena? Shekhe kapigwa na njaa, yende wapi saa sita? Saa sita shekhe, njaa imenibana sawa sawa. La, darasa la badal magharibi, la badal magharibi la asiri na magharibi leo naona sintoweza. Ningepata chochote cha nitaweka tumboni, nende wapi? Lakini alhamdulillah milango mingi naiona mbele yangu. Jazakumullahu khair. Naam. Fantalaqu, wakaondoka wote watatu sasa. Faatau baba Abi Ayyuba al-Ansari radiyallahu anhu, wakauelekea mlango wa Abu Ayyub. Mtume anapazoea, au sio jamani? Hapa mambo alhamdulillah. Wakana Abu Ayyuba yadakhiru li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulla yawmin ta'aman, wallahi. Na ilikuwa kawaida Abu Ayyub yadakhiru, anamwekea reserve, anamwekea pembeni mtume chakula kila siku. Mtume yuko nyumbani kwake, yeye yeah, wanapakua anakula na hichi weka pembeni. Yawezekana mtume akapita hapa, lakini mnawasikia hao watu jamani. Hao ndo walimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio siku moja, siku ya Maulidi ndo watu wanaenda na ngurumisha pale tu. Abtada'ul imla bismi dhatil aliya sallallahu alaihi. Eti hao ndo wanampenda mtume. Mapenzi ya mara moja kwa mwaka? La. Sikiliza, Abu Ayyub yadakhiru lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, anamwekea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama chakula. Fa idha abtaa anhu, mtume akichelewa kuja, walam yaati, akawa hakuja, ilaihi, kwa Abu Ayyub, fi hinihi, ule wakati wa kutumia kile chakula, at'amahu li ahlihi, ndo anaona muda umeshapita, anawapa watu wa nyumbani kwake wanakitumia. Lakini ule muda unajua saa 6 iwekeni tu pale. Shaona imefika malasiri, unajua mtume hatakuja tena, juu imepita saa 6 hii. Haya, tumieni kile chakula na chenyewe. Falamma balaghu albaba, alipofika mlangoni kwa Abu Ayyub, kharajat ilaihim ummu Ayyuba, alitoka kuwapokea mama Ayyub, mke wa Abu Ayyub. Waqalat, akasema marhaban binabiyillahi, karibu ewe mjumbe wa Allah, wa biman ma'ahu, na wale ambao yuko pamoja nao, karibuni jamani. Faqala laha an-nabiyyu alayhi salatu wassalam, mtume akamuuliza aina Abu Ayyub? Na hii ndio adabu hii. Umeenda kutembea nyumbani kwa mtu, umemkuta mke wake ndio yuko peke yake, sio karibu, naona ingia, afu mfanyaje? Mfanye nini? Mme hayuko, nenda nenda. Na kuna wengine wake wako tu ete, basi hata kama hayuko sungekaa kidogo, kuikaa kidogo mfanye nini? Mme hayuko, we nenda, mme hayuko, nenda. Mtume anauliza Abu Ayyub yuko wapi? Fasamia Abu Ayyub sauta nabii sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyub kwenye yuko akaisikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ya'milu fi nakhalin qaribin lah, alikuwa anatumika kwenye shamba la mitende huko karibu ya hapo hapo tu. Fa aqbala yusri'u, akaja mwenye haraka kabisa. Wa huwa yaqul, huku akisema marhaban birasulillahi wa biman ma'ahu, karibu ewe mjumbe wa Allah na wale ambao mko pamoja nao. Thumma atba'a qaila, kisha akaendelea anasema Abu Ayubu anashangaa, ya nabiy Allah lasta hadha bilwaqti alladhi kunta taji'u fihi Lakini huu sio wakati ambao alikuwa anapenda kuja kumtembelea, alikuwa anapenda kumtembelea. Anashangaa. Unaona kama wakati alikuwa anaujua eti eh? Hakuna anamtembelea mtu mida hiyo. Simpatishi mwenzako dhambi bwana. Wakati mtu ameandaa amenunua robo yake ya unga, ni kweli kuchangia nani, lakini kuna wakati kiwango kiko chini sana. Kesha panga hesabu yeye na mke wao unakuja afu mnaanza story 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 story. Sheikh nenda. Au usifanye hivyo bwana. Wala mustanisina lihadithi, Qur'ani inaashiria msirefushi maongezi, huko napiga macho tu kule, utampatisha dhambi mwenzako. Naam. Rasul alivyosikia na mnavyo Abu Ayub kashangaa. Faqala alayhi salatu wasalam sadaqta. Mtume akasema umesema kweli. Umesema kweli. Lakini mtume hakusherehesha hapa kwamba kilichotutoa ni nini? Ni njaa. Maana Abu Ayub yuko pamoja na nani? Na mke wake hapa. Maneno yanakuwa ni mafupi, lakini umesema kweli. Kama bi maana kuna jambo ambalo limetuleta hapa. Mwanaume tayari keshaelewa Abu Ayyub. Thumma intalaqa Abu Ayyub ila nakhilihi, akaingia kwenye mitende yake kule. Faqata'a minhu izqan, akakata kole moja la tende. Fihi tamrun wa rutabun wa busrun, ndo maswahaba hao. Kakata kole la tende, ndani yake pana tende zenye hazijaiva na rutabun zenye zimeshawiva kabisa, na busrun zenye zimeiva lakini hazijaiva sana. Aina tatu zote ziko pale. Kaleta ule mkungu mpaka pale mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema sala na salamu ziwe juu lake, ma aradtu an taqta'a hadha, mimi sikupendelea ukate hivi bwana. Ala janaita lana min tamrihi, sungetizama tu kwa huyu mkungu zile zenyewe zimeiva ndio unakatakata kale kakamba, au sio jamani? Si mnanielewa hapo nilikuwa nazungumza? Kuna nafasi zimeiva, chomoa pale pale, lakini wewe umekata mkungu wote, umekole lote umelileta hapa. Qala ya Rasulullah, Abu Ayyub akamjibu, yeye mjumbe wa Allah, ahbabtu an taakula, nimetaka ule min tamrihi, ule zile tende mbichi, warutabihi, na zile za kuiva sana kabisa, wabusrihi, na zile ambazo zimeiva lakini hazijaiva sana. Yani utachagua unazo taka. Na sio hayo tu, wala athbahanna laka aidan, na naenda kukuchinjia kichinjwa huko. Hawa watu kuja huyu muda sio kawaida. Kwanza hii kwanza ile kwanza nini mnahitaji yenye Wafaransa? Amis guy, unasikia mambo hayo? Hii ile ya mchezo wa meno kwanza mjiburudisha hapa. Alafu na kwenda sasa huku. Rasul anawajua maswahaba zake. Qala, mtume akasema, in dhabahta, ikiwa utachinja huko, fala tadhbahanna dhata labani, usiende kuchinja ule mbuzi wa maziwa bwana. Maana anajua maswahaba kwa mtume wao, kwa dini yao walikuwa wakitoa wanatoa vizuri. Na sisi tunafungua kama msanduku tunakutana na noti ilichanika dukani, hawezi kuipokea, anaileta wapi? Msikitini. Unamsondeka mpaka Allah. Allah unamsondeka, noti yenyewe haipokelewi. Tunasema mimi na vijana wangu hapa, ona hii noti jamani. Yaani mtu anaikunja ndio anatoa kwa sireti ikhlas. Eka sharika. Ikhlas gani hiyo bana? Umeficha noti imechanika. Mtume anamtahadharisha na utapochinja usichinje mbuzi wa maziwa huko. Fa akhadha Abu Ayyuba jadian fadhabahahu. Jadian, Abu Ayyuba akaenda akachukua kibebero kidogo kidogo hivi. Hapana ile kubwa na nyama imeshakuwa nani? Bebero, lakini ile ndogo ndogo ambayo haijawa kubwa sana, ili nyama yake wewe imeshakuwa ngumu, ile wastani wastani hivi. Ya Rabbi. Thumma qala limraatihi, kisha akamwambia mke wake, ijini, kanda mikate huko bwana, umua farini huko, wakhbizi lana, tutayarishie, tuchomee mikate au chapati.
Wa anti a'lamu bil khabs, na najua wewe ni mjuzi sana wa kuchoma mikate au chapati. Thumma akhadha nisfa aljidyi fatabakhahu. Maswahaba wallahi, akachukua sehemu ya kile kibebero kimeshakuwa tayari pale, sehemu moja akaipika. Wa amada ila nisfihi athani, akachukua sehemu, akakusudia sehemu ya pili, akachukua sehemu ya pili, fashawahu, akaichoma. Yani hii inapikwa na hii yuko nafanyaje? Yani Rasulu atakula vyote michopo. Wallahi maswahaba walivyompenda Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Falamma nadija at-ta'amu, chakula kilipoiva, wa wudi'a baina yaday nabii sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi, na kikawekwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake wawili. Akhadha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam qit'atan min al-jadi, Rasul akachukua sehemu, kipande kwa kile kibebero kidogo, kipande cha nyama. Wa wada'aha fi raghif, akakiweka katikati ya mkate. Waqala, kisha akasema, ya Aba Ayyub, ewe Baba Ayyub, badir bihadhihi alqit'ati ila Fatima, mpelekee haraka hichi kipande cha nyama na mkate, mpelekee nani? Fatima binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innaha, hakika binti yangu huyo, lam tusib mithla hadha mundhu ayamin, ana muda mrefu hali chakula kama vile hichi, ana muda mrefu hali kanyama, muda mrefu napita nyama nyumbani haipatikani. Na sisi wakati mwingine mke anakusimamia kumlango, bumiti bumiti ndo dagaa hizo, eti ni bumiti. Nimechoka, nimechoka. Maharagi kila saa 6, maharagi usiku, maharagi, tutakuja kuumwa macho. Kufru ni'am, ukufuru neema. Wewe ukose kumshukuru Allah unavipata. Kuna mwingine haya ambao uko unasema hivyo analia machozi na wasema wanaigisi wanahangaika, angepata hayo maharage hayana mafuta, watoto wakala wakalala. Wewe unapata hiyo neema, unaleta maneno ya maajabu sana. Mpelekee binti yangu Fatima, ana siku wallahi hatumii kitoweo. Anakutana na mtu mmoja njiani, tulisoma naye kwa mgari, akasimamisha gari kidogo, akateremsha kioo kidogo, afa ananitolea salamu ile inapita katikati ya meno. Asalamu alaykum. Nikaitika wa alaykum salam. Abdul Jabbar, utakufa na njaa. Hakuna mtu aliyesoma Qur'ani analala na njaa. Anaambia mimi. Kwa nini? Yeye anafanya kazi ya ushirikina. Ananiambia sasa mimi nitakufa na njaa, nimeacha na mimi kazi. Yeye keshanunua nyumba huku na kule, anatembelea mgari. Sasa ananiambia mimi nitakufa na njaa. Hakuna msomi wa Qur'ani anayelala na njaa. Nikamwambia Mtume alikuwa anafunga jiwe tumboni, na ndo Qur'ani kwa anafanya aje, inamteremkia yeye. Sasa sijui ya kwako wewe Abu Terere na itakuaje. Ni matatizo ndugu zangu. Kwa hii dunia nataka subira acha. Nataka kupambana kabisa. La sivyo utakutana na watu watakusumbua. Mpelekee binti yangu Fatima. Falamma akalu washabi'u, walivyokula wakashiba. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida mtume anataka kutoa kisomo, akasema mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu lake, khubz, mekula mkate au chapati jamani, walahmu, tumekula na kitoweo nyama hiyo, watamr, tende mbichi, wa busr, tende ambazo zimewiva kidogo, wa rutabun, tende ambazo zimewiva sana. Yani hivi vyote tumevila kwa huyu huyu muda tu. Wadamaat ainahu thumma qala, macho yake mawili akadondoa machozi, kalia mjumbe wa Allah. Sisi hapa tungepiga takbira, au sio jamaa? Takbir, Allahu akbar, au zile takbira za Kongo, takbir takbir takbir, yani takbira tatu. Yani watu hii dini panakuwa uko, yani usanii ndani yake.
Mwanzo mimi nilikuwa nashtuka, lakini mimi kazoea. Kazoea kumsalia mtume tu, nasikia mtu anasema msikitini hala Muhammad, watu wanageuka sallallahu alaihi wasallam. Ili kazoea kama mpango hivi, kama Tanzania sallu ala Muhammad, watu wana sauti zinaruka. Dini sio usanii ndugu zangu, dini ni kitabu na sunna ala manhaji as-salaf. Naam. Mtume machozi anamteremka. Thumma qala, kisha akasema walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, inna hadha huwa an-naimu alladhi tusaluna anhu yawm al-qiyama, hakika hii ni katika neema ambayo mtaulizwa siku ya Kiyama. Chakula ni neema ambayo mtaulizwa. Je, nyumba? Je, gari? Je, mme, mke, watoto? Ndio mtu hataulizwa. Unavitumia kwa vurugu tu. Mtume analia sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndiye mtume akawafuza maswahaba akamwambia, fa idha asabtum mithla hadha, wakati wote ule mkipata chakula mfano wa hiki au chakula chochote tu, fadarabtum biaidikum, kaanza kula kwa mikono yenu, fadarabtum biaidikum fihi faqulu, semeni bismillah, kwa jina la Allah. Fa idha shabi'tum, na mkishashiba, faqulu, semeni alhamdulillah alladhi huwa ashba'ana, tunakushukuru ewe Allah ambaye Allah ambaye ametushibisha, wa an'ama alaina fa afdal, na akatuneemesha na akatufadhilisha. Yani sisi tumekuja hapa tumekula, kuna wengine katika huyu mji mwa huyu muda mtu hajaona. Vile Kiswahili vile vya mjini tena hajatoboa hichi. Atoboa anaenda wapi? Atoboa hajatoboa. Thumma nahada ar-rasulu salawatullahi alayhi, kisha mtume baada ya hayo akasimama sallallahu alayhi wasallam, waqala li Abi Ayyub, akamwambia baba Ayyub, itina ghadan, kesho na wewe nakukaribisha na wewe nyumbani. Kawaida Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'u, mtu akikufanyia wema na wewe mfanyie wema. Hauna cha kumpa, muombee nini? Dua. Muombee dua. Naam. Wakana alayhi salatu wassalam, na alikuwa tabia yake mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu lake, la yasna'u lahu ahadun ma'rufan, hakuna mtu yeyote atamfanyia wema kitendo kizuri, illa ahabba an yujaziahu alaihi, mtume naye anataka naye amfanyie wema vile vile. Hata Allah katulea hivyo ndani ya Qur'an, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, je, malipo ya wema si nini? Si wema. Allah amekupa gari, tumie vizuri, sio ya kuvusha mabinti na wanawake. Sio wema huyo. Alikuwa akipenda hivyo, lakini Aba Ayyuba lam yasma'u dhalika, lakini mtume alivyosema hapa karibu na wewe nyumbani kesho, Abu Ayyuba hakusikia. Faqala lahu Umar radiyallahu anhu, Umar akasema inna nabiyya ya'muruka an ta'tiyahu ghadan ya Aba Ayyuba, umesikia mtume amekuamrisha nawe kesho karibu nyumbani kwake. Faqala Abu Ayyuba sam'an wa ta'an li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Abu Ayyub sala na salama radhi za Allah ziwe juu lake, akenda akasema nimesikia na nimetii amri ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. La, umetubakilia sehemu na muda wetu umekwisha. Nichukue dakika 10 ete tumalizie insha Allah taala. Barakallahu fikum. Falamma kana alghadu, iliyofika kesho, dhahaba Abu Ayyuba ila nabii sallallahu alayhi wasallama, Abu Ayyub kama alivyoahidiwa na yeye akaenda nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'atahu walida, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa kijakazi, mtumwa mwanamke, binti kanat takhdimuhu, ambaye alikuwa akimtumikia. Tazama, na ameshinda mwingine. Mtume kakirimiwa mbuzi kule, na yeye huko anatoa binadamu mzima mzima, mtumwa. Wakati wao huyo mtumwa alikuwa ni kama vile mabenz Mercedes, ilikuwa ni vitu vya thamani. Mtume akampa jariyatun saghira, kijakazi, mtumwa tena mdogo kabisa, binti bado anainukia inukia hivi, chukua huyu. Haya, kanat takhdimuhu, alikuwa akimtumikia Mtume. Waqala lah, akamwambia istausi biha khairan, namkupa huyu, lakini nakuhusia umtendee khairi, umshike vizuri huyu mtoto. Fa inna lam nara minha illa khairan, kwa kuwa muda wote tumeishi naye hatukuona kwake isipokuwa ni khairi. Ni mtoto mzuri huyu, na wewe mtendee vizuri. Madamat indana, muda wote tulikuwa naye hatukuona isipokuwa khairi. Ada Abu Ayyuba ila baitihi wa ma'ahu alwalida. Abu Ayyub karudi nyumbani yuko pamoja na yule kijakazi. Sasa jichukue sasa, wewe ndio umerudi sasa nyumbani na binti mdogo hivi, mke wako yuko kumlango pale, kwa mnasemaje? Yaani gisi unavyosogea ndio kisa nabadilika. Ndio nini sasa? Unataka kunionyesha nini? Au just nimesema nini? Subiri. Yaani fikra zishakuwa mbali tuko. Lakini sio wote eti bwana. Sio wote jamani. Naam. Falamma ra'atuha Ummu Ayyub, mama Ayyub alivyomuona ule kijakazi, qalat liman hadhihi ya Aba Ayyub, ni wa nani huyu? Huyu kijakazi wa nani? Qala lana, akaambia ni wetu huyu. Manahana iyaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, katuzawadia naye mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu lake. Faqalat, sikia maneno ya mama huko, a'zim bihi min manih, utukufu ulioje wa yule aliyetoa hiyo zawadi. Hapa anamsifu nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa akrim biha min minha, na kilioje kizuri, ukarimu ulioje wa kile ambacho kilichotolewa. Anamsifu nani? Yule binti. Sifa kwa mtume na kwa huyu binti kama kumkaribisha, sio kwanza kumsema kuanzia chini mpaka juu. Sasa weye ndo nini sasa? Hapa na sheria zangu hapa na yani unaanza kutishio, intimidation ile ile siku ya mwanzo tu. Anamsifu. Faqala Abu Ayyub akamwambia mke wake, waqad awsana biha khaira, lakini mtume ametuhusia tumtendee khairi. Faqalat, yule mama akasema, wa kaifa nasna'u biha hatta nunafidha wasiyata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tutafanyaje mme wangu ili tutekeleze.